Baringo.
Na viongozi kutoka Turkana wamefanya ziara katika taifa jirani la Uganda na kukutana na wawakilishi wa usalama kutoka nchi hiyo kujadili swala la kuwapokonya raia wa Kenya silaha haramu. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa Turkana Mike Ekutan, watakaopatikana na silaha hizo watachukuliwa hatua za kisheria kwa mujibu wa katiba ya Uganda.
Viongozi kutoka Turkana wakiwa ni pamoja na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai pamoja na kamishna wa kaunti hiyo Jacob Ouma wamekutana hapa Kobebe nchini Uganda kujadili na wafugaji wa Kenya waliohamia humu kuhusu zoezi la kuwapokonya bunduki. Hapa wanaonekana wametulia tuli kusikiza ujumbe kutoka kwa viongozi wao. Wakenya hao waliwasili eneo hili ili kupata maji katika bwawa hili lililozinduliwa na rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta akiwa na rais wa Uganda Yoweri Museveni. Bwawa hili lililogharimu shilingi milioni 200 ya Kenya linanufaisha wafugaji wa Uganda na Kenya kama njia mojawapo ya kuleta amani. Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amewahimiza Wakenya wanaotafuta lishe ya mifugo Uganda kutofuka wakiwa wamebeba bunduki.
But I will not support my people to carry guns into Uganda. We have our territory as Kenya, and if you have a gun which you think it's your child and you will never leave it, leave it in your territory. Do not take it elsewhere to use it to terrorize the innocent people from Uganda. And the security team from Uganda, please, we want you to continue according us the same support that you have always accorded us. We will also continue supporting ideas that will bring peace into this very important corridor.
Kwa upande wake, kamishna wa Turkana Jacob Ouma ametaka serikali ya Uganda vilevile kuwalinda wafugaji wa Kenya ipasavyo, akisema ni wapenda amani.
I want to request that you take care of our herdsmen when they're out here. They are peaceful. If we have criminal elements, they will be dealt with within the law when they're in Uganda. And even in Kenya, the president has pronounced himself very clearly on this mad behavior of people raiding everybody else, killing everybody. And even on the other end, we are tightening the noose to make sure that we have peaceful coexistence of communities, not everybody running around, raiding everybody and creating confusion.
Mwenyekiti wa wilaya ya Kotido Paul Komolo Te amesema kuwa kila anayezuru nchi ya Uganda hasa kutoka Turkana anafaa kuja bila silaha yoyote.
All the guns should remain with Lomorukai there in Turkana. They remain in Turkana. They come empty-handed. If they also go ahead and sell the guns to the Karamojong, the Karamojong will use the same guns to raid them.
Msimamizi wa wanajeshi wa Uganda Brigadier Joseph Balikuddembe amesema kuwa wamesikizana na uongozi wa Turkana kuwa watawashtaki watakaopatikana na hatia.
The leaders have given us the mandate to disarm, to engage anybody who will be found illegally armed. We wanted our leaders to be here to hear this information that is going to happen if there is criminality, so that you be ready if you engage yourself in criminality. The leaders have given us the mandate to disarm, to engage anybody who will be found illegally armed. And you, the leaders in the kraal who see the cows that have been raided and brought to the kraal and you keep quiet, you will be arrested.
Gavana Lomorukai ameirai idara ya usalama nchini Uganda kushirikiana na ile ya Kenya kuimarisha